Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ali K Farid.
Okay. Yep. Ye baba. Mm.
Watu bwana wanasema Alikiba kazeka bwana, umri umeenda.
Ya umri unaenda of course sure. Alafu unajua kama unafanya kazi sana, labda hapo unakuta unajua hata kutumia tu akili, yani ile kukaa unaanza kufikiria kufanya hiki na hiki, kuandika nini, andike, yani inaanza kujikataa.
Unakuta sura kidogo.
Umri umeenda of course Alikiba sasa hivi.
Ana miaka mingapi?
Itakuwa ni 30 na kitu humo, lakini kwa 30 na kitu.
Sasa na kitu.
Kwa nataka 40.
40 na kitu bwana.
Hajafikisha 40 bana, bado wewe. Labda kwenye 30, kwa sababu Lusax ni mkubwa.
Sasa 30
Lusax ni mkubwa afa na miaka 41. Lusax. Kwa hiyo huyu hapa atakuwa na miaka mingapi kama ni mkubwa? Maanake
sasa kumbe hajazeka sasa.
si ndio kuzeeka, unaweza kazeeka tu mapema tu, bado umri unaona hivyo na 30 hata 38 humo 39 ngoma inaanza kujikataa.
Lakini asivi anapiga gym sana bwana.
Na Alikiba
Naonaga wanapostiwa sana, anapiga sana gym, piga sana gym yani.
ni mtu wa mazoezi huyu sasa hivi. Okay. Sawa?
Alikiba bwana siku ya jana aliweza kuulizwa kuhusiana na swala zima la mkewe.
Okay.
Lakini jamaa naona alikataa kabisa kujibu.
Hataki kuongelea. Alikiba unajua ni mtu ambaye ile personal issue hapendi kuziongelea sana. Vitu vyake vitu vyake kwamba unajua yani ni mtu ambaye hataki yani nianze kumwongelea mke wangu kwenye media, alafu anaamini huwa hawa watu ni wale watu ambao wanaamini kwamba hawa wanaweza nikaongea hivi waka crop huku na huku akachukua kile kisha katikati.
Na akaondoka pale pale, yani hakutaka tena interview endelee. Kwenye media.
Nini mtu hafai, usema mke wangu, akaunganisha tu mke wangu hafai. Mke wake akamind kwa sasa, jamaa mimi niliongea hivi kweli? Kwa maana yake mshikaji hapendi kuongelea maisha yake. Ongelea labda kwa sababu vipi nani ngoma yako unazungumziaje ngoma yako imefika wapi? Sema hapo ana relax anaongea, lakini masuala ya mke wake si mende karudi, anaona sio shikaji.
Alikiba aliweza kuulizwa hivi.
Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo huyu. So far tuambie.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaaje?
Naona mna energy sana kusikia mambo ya watu na ndoa. Ya wahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi, Alikiba.
Personal ni mke wangu.
Sawa, Alikiba.
Wewe mke wako.
Sawa.
Nisikie imekuja swala la mke wako.
Hapana.
Sawa.
Kama yeye ni mke wake.
Amekataa kabisa.
Kwa hiyo inaonekana bado wako fresh.
Hawako fresh au hawako fresh. Yani hapo hata sielewi.
Sababu sema kwamba ni mke wangu. Wewe bado ni mke wake.
Maana yake bado ni mke wake.
Maana yake hajatoa talaka. Ni mke wangu. Wewe nimekuuliza mambo ya mke wako. Nimekuuliza vipi mke wako yukoje huko? Kwa sababu kama mna energy sana, lakini ndo kazi hiyo Alikiba. Hiyo ndo kazi ya waandishi wa habari kujua mastaa mnafanya nini. Kwa mastaa mna vitu vingi sana ambavyo watu wanatakiwa vijue, wanavifahamu. Kwa hiyo inatakiwa sasa jibu kutoka kwako. Kwamba yeah, of course tuliyasuluhisha akaisha nini, sio unajua.
Kwa sababu kwamba huyu ni Kiba wa future, kwa sababu kwamba da kazeeka bwana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba huyu kaka yake Alikiba jamani. Kwa sababu kwamba Alikiba kazeeka yo, jamaa kazeeka jamani. Kwa sababu kwamba watu mna visa, yani umri unaenda lakini bado mnataka Kiba awe vile vile. Mshazoea wale wa kufanya plastic surgery. Wamezeeka wazazi wetu majumbani, sembuse yeye. Watu wamezidi ulofa, mwacheni bwana. Kwa sababu kwamba kazeeka bwana, anaitwa Babu Kibwa. Kwa sababu kwamba kamera za crowds ziuzwe, bila hivyo wasanii watakataa kufanya interview. Wameingia sawa kwamba Ali umri umeenda yo, kwa sababu kwamba Alikiba hana muonekano wa kisanii kabisa. Kwa sababu kwamba huyu Alikiba kumbe kazeeka hivi. Kwa sababu kwamba na hii tabia ya kujiona yeye ndo yeye ndo inafanya zeeke siku hadi siku si zake. Ona mashavu yalivyopasuka sasa hivi. Mwingine sasa kwamba mna uhakika huyu ni Alikiba au ni Alkaida? Watu naona wamelenga tu hapo kwenye uzee.
Kiba kama Kiba hawaamini yani. Yani akabadilika sana yani. Siku zinaenda zinaenda sana hivyo, mtu anabadilika hivyo kawaida, lakini huwezi kubaki vile vile. Ndio unajua kwenye maisha bana, unasema, itafikia hatua mpaka mbona unashindwa kubeba hadi na hiki? Kumbe yani ndio hivyo yani, unashindwa kuamini kumbe nguvu zimeshaanza kukata mwilini, energy siku yani hivyo siku zinaenda mambo yanabadilika. Jamaa zamani walikuwa wanaweza kufanya hiki na hiki na hiki. Sasa hivi siwezi. Kweli.
Mwingine anasema kwamba hakuna atakayebaki kijana, wote mtazeeka, kila mtu na wakati wake. Kiba si wa leo na ajaanza mziki leo, kwa hiyo hauwezi kumlinganisha na wakina Diamond kabisa. Hii namba nyingine. Mwingine anasema kwamba kiukweli Alikiba amezeeka, umri umeenda. Kwa sababu kwamba mwezi wa pili alikuja Kigoma, nilimuona live jamani, huyu kaka bado kijana mbichi afu mzuri balaa. Kwa sababu kwamba mbona yupo kama anakunywa togwa. Kwa sababu kwamba jamani, kazi na umri. Kwa sababu kwamba anaelekea kuwa mkongwe sasa. Kwa sababu kwamba umeongea point kabisa Alikiba. Kwa sababu kwamba hila hiki kijamaa bwana kinajikutaga kimalaika, yani kama vile anakunywa keki. Anataka kama watoto. Mwingine anasema kwamba dharau sana huyu. Anasema haiwahusu walai yeye, kwamba haiwahusu wakati yeye ni star. Pia anasahau ndoa yao ilikuwa live.
Kwa watu walikuwa wanaifuatilia. Kwa maana yake vitu wataka wajue sasa kutoka kwako. Lakini ila kwa kuwavunja hiyo waandishi wa habari kwamba unakuja tunakufuata afu unasema kwamba haiwahusu. Sasa jamaa anasikia, jamaa mbona Kwa nini sasa tujibu tu?
Hamna, iko sawa. Hayo ni mambo ya kifamilia.
Lakini ni star.
Kwa sababu kwamba hichi ni kidume bwana, nimependa kwelikweli. Kwa sababu kwamba hasa alikuwa anasikiliza kwa makini nini sasa angechapa rafa.
Alikuwa anasikiza kwamba amna, alikuwa anafikiria ni wajibuje hao. Yaani unajua alikuwa anauliza, unajua juzi kati anasikia kwa makini kuangalia.
Ambavyo alivyokuwa
Yaani hapo ataka hapo ni wajibuje hao, jibu moja tu ataka wapumzike.
sema kaka yetu ka umri kamesonga bwana. Zai is loading. Kwa sababu kwamba ni mfalme ni mmoja tu, jitu konki, I like it. Kwa sababu kwamba Alikiba amezeeka, mashavu yanachuma kunde. Huyu da, I say. Kwa sababu kwamba ushawahi kuwa na stress mpaka unazeeka ghafla, so ndo hii sasa Alikiba.
Msongo wa mawazo. Mambo mengi. Unakuwa na vitu vingi sana.
Ni kweli eh? Stress inazeesha.
Ya msongo wa mawazo.
Nakwambia tule raha siku hizi hatufiki mazee.
Hatuzeeki, hatufiki uzeeni.
Tule raha siku hizi hatufiki uzee.
Kwa enjoy maisha. Msongo wa mawazo unasababisha ni ukajikuta nisema da, moja madi kaisha kabisa, kakonda kaisha, yani kakongoloka kabisa. Sio yule ambaye namfahamu mimi. Kumbe kwa sababu unakuwa unawaza vitu vingi, mke wako anafanya hiki, familia inataka hiki, mambo yako hayaendi.
Stress.
Yaani unajua utasema da, mbona kama vile vitu vyangu sasa vimesimama na haviendi kama inavyotakiwa kwenda. Kuta msongo wa mawazo mpaka unajikuta jamaa unazidi kuchoka wewe. Unazidi kuchoka badala ya kushine. Tayari.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.